Haya, majira tena. Kama ambavyo ashasema mkurugenzi, kesho tunaanza hatua ya nane bora ya mashindano ya ligi ya beach soccer, ndo ligi ya kwanza ya mpira wa ufukweni. Kwa hiyo tumekuwa na timu za taifa tukicheza mashindano mbalimbali, lakini kwa maana ya ligi, kuanzishwa kwa ligi hii ndo ligi ya kwanza. Kwa hiyo ilichezwa katika hatua ya awali na sasa ni hatua ya makundi ya nane bora. Kesho asubuhi tutakuwa na mechi mbili. Mchezo wa kwanza saa 3 asubuhi tutakuwa na Mburahati watacheza dhidi ya Kijitonyama Saints Heroes. Mechi ya pili itakuwa ni Tanzania Prisons watacheza dhidi ya Friends of Mkwajuni. Hizo ni mechi za kundi A ambazo zitachezwa asubuhi. Mchezo wa kwanza ni saa 3 kamili na mchezo wa pili ni saa 4:30. Saa 9 tutakuwa na mechi nyingine. Mechi ya kwanza ya kundi B itakuwa ni Buza watacheza na Friend Rangers, na mechi ya pili ambayo itaanza saa 10:30 itakuwa ni Kisa watacheza na Vingunguti. Kwa hiyo kesho Ijumaa tutakuwa na michezo minne, Jumamosi tutakuwa na michezo minne, Jumapili tutakamilisha hatua ya makundi pia kwa michezo minne. Muda ni huo huo. Na Alhamisi ya Ijumaa ya wiki ijayo ambayo itakuwa ni tarehe 26 tutacheza nusu fainali. Nusu fainali za beach soccer zinakuwa katika makundi mawili, na maana 4 ambazo zinawania kwenda fainali na 4 zitapigania kutafuta nafasi ya 5 mpaka 8. Kwa hiyo kwa mfumo wa beach soccer timu zote zinacheza mpaka siku ya mwisho ya fainali. Kwa Ijumaa wiki ijayo itakuwa ni nusu fainali kwa timu zote, washindi na washindwa, na Jumapili tutakuwa na fainali za washindi na washindwa. Kwa hiyo ratiba ya michezo itaendelea kubakia vile vile saa 3 asubuhi kwa michezo ya awali, na michezo ya mwisho itakuwa inafanyika saa 10:30. Hiyo ndio ratiba. Kikubwa tunaomba support yenu. Ni mchezo ambao hauna kiingilio kwa maana ya watazamaji. Basi tunaomba pia na nyie mpate nafasi ya kuja kuona mchezo huu. Kwa maana kwa mara ya kwanza tulishiriki mataifa ya Afrika mwaka jana mwezi wa 12 AFCON ya beach soccer katika nchi 8 Afrika, au sio? Kwa hiyo ligi hii pia ndio inaendelea kutoa wachezaji ambao watatengeneza baadaye timu za taifa kwa ajili ya kushiriki mashindano mengine. Kwa hiyo ni vyema pia tukafika kwa wingi na wengine tukapata nafasi ya kujifunza na kuona mchezo huu. Unachezwa kwa dakika 36 tu wenyewe. Unakuwa na mapumziko ya dakika 3, vipindi vitatu. Kwa hiyo dakika za kwanza 12, za pili 12, za tatu 12. Kwa hiyo baada ya dakika 36 mchezo unakuwa umekamilika na washindi amepatikana. Kwa hiyo ni vyema tukafika na tukapata kuona, tukajifunza na sheria na taratibu zake, basi tukaweza pia kusambaza. Ni mchezo mgeni ambao ulikuwa unachezwa kwa timu za taifa, lakini kwa maana ya TFF imeamua kuanzisha ligi sasa, ligi kama ligi zingine, kuhakikisha kwamba watu wanashiriki na mwamko wa timu ni mkubwa kwa kweli. Timu zilianza katika hatua ya awali zikiwa 14, zimebakia 8 na ndio zitacheza hatua hii. Kwa hiyo nahitaji support pia, lakini kutangaza mchezo huu kwa umma wapate kujua kwamba ukiachana na Football 11 bado kuna beach soccer pia ambayo pia mwaka jana ilipeperusha bendera katika fainali za mataifa ya Afrika. Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.